Kama ni madereva mkafanye shughuli. Tofauti ya hapo kitakachotokea tusilaumiane.
Fanya hivi, unasikia? Twende na viongozi wao na wawakilishi wao.
Sio kutisha. Tunasema viongozi wa daladala wameshawaeleza kwamba mgomo umesitishwa mpaka hapo baadaye ambapo meza ya mazungumzo itafanyika ili muweze kukaa pamoja. Tumeelewana? Kila mtu akaendelee na shughuli zake.
Kuanzia asubuhi kulikuwa kuna mgomo wa daladala wakilalamikia kwamba bajaji zimekuwa nyingi katika sehemu zao za kazi na kwamba na zenyewe zimekuwa kama daladala zinafata foleni kama vile daladala. Malalamiko hayo ni ya muda mrefu, vikao vingi vimefanyika pamoja na LATRA, lakini mwisho wa yote kukawa hakuna makubaliano. Kwa hiyo leo hii waliitisha kwamba mgomo, hawatafanya kazi zozote. Lakini baada ya kukaa na kuongea na wananchi na viongozi wa daladala, tumekubaliana kwamba tunatoka hapa tunakwenda ofisini, tunakwenda kukaa na viongozi wote kuliweka hili swala vizuri zaidi. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho tumekifanya hapa katika hiki kikao. Tunaondoka wote hapa na kwenda ofisini kwenda kuzungumza na kumaliza hili tatizo. Tutafute suluhisho la kudumu. Tusifanye vitu vya haraka haraka tu kwamba vinaisha leo, hapana. Hapa tunatafuta suluhisho la kudumu. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu mgomo wa leo hii umesitishwa. Tunakwenda kuzungumza saa hizi, majibu ndani ya wiki hii mtapata majibu ya nini ambacho kimeamuliwa katika hivyo vikao.
Sasa kama bajaji ziko mjini, nini kinashindikana kuziondoa ile hali malalamiko yao ni swala la bajaji?
Maana
Mnashindwaje? Bajaji tumeambiwa na mtu wa LATRA kwamba ziko 350 lakini barabarani ziko zaidi ya 2000. Hizi mnaogopa kushughulikia bajaji ili kumaliza ile jambo kabisa?
kwa nini msizikamate sasa hivi zikaacha kufanya kazi, mnaziruhusu zinaendelea, alafu
Kwa nini mnatumia yani kauli za kunani baada
Ndio maana mimi nimewaambia kwamba namna hii, sikilizeni vizuri.
kila siku?
Ndio maana nimewaambia hivi kwamba tunaondoka hapa tunakwenda ofisini tukaangalia hizo changamoto ambazo zimejitokeza. Sawa, and then hapo tutakuja na majibu kamili.
Na kingine kibaya zaidi mmekisahau, hatuna stendi, hatuna vituo, ndio mahali tunapoumilia. Lakini kubwa zaidi niseme bajaji ni teksi. Sisi tunachokitaka zifanye kazi yake, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aje hapa aondoe shida yenu sasa hivi. RTO na mkuu wa mkoa na DTO waje mara moja tuondoe tatizo, magari yarudi barabarani.
Mimi nilikuwa naomba jambo moja, kwamba tuvumilie siku ya leo. Kesho nitamleta mkuu wa mkoa, nitamleta RTO, nitamleta RPC na OCD wote wa Arumeru na huku. Sikilizeni basi.
Kama mnaondoa haisi, mshilete Costa. Mmeondoa, hamjaleta Costa, mnaleta bajaji.
Sikiliza basi. RPC yuko hapa. Bajaji zote zinazofanya kazi kama daradara zikamatwe kuanzia leo, na maelekezo haya nimeshampa OCD na mimi mwenyewe, si ndio?
Mwakalebela huyo aondoke. Mwakalebela hatumtaki Arusha.
Kashatudanganya vya kutosha, imetosha.
Inatosha.
Mwakalebela ondoka Arusha. Huwezi kazi.
Umekula kutosha, inatosha, ondoka. Kula inatosha. Ondoka, inatosha.
Sikilizeni basi. Nyie sikilizeni basi.
Mheshimiwa.
OCD.
Naam, naam.
OCD.
Naam, naam.
Habari yako?
Salama salama.
Sikiliza, tuko hapa Kilombero na viongozi hawa, viongozi wa daladala.
Ndio mkuu.
Tumekubaliana.
Ndio.
La kwanza.
Ndio.
Daladala zote ruti zote za daladala
Ndio.
zilizositishwa
Ndio.
kwa ajili ya bajaji zianze mara moja na bajaji ziondoke pale.
Sawa.
La pili,
Ndio.
bajaji zote zinazofanya kazi kama daladala zikamatwe. La tatu, nimempa maelekezo Mwakalebela apange bajaji kwa zile tu zilizosajiliwa zenye usajili, ambazo hazina usajili wakati anaweka plani yake ile nyingine aliyoisema ziende kule pembeni. Lakini kwa eneo hili la mjini, kwa sababu hatuwezi kuziondoa zote, si ndio? Tutaziweka kwenye vituo hapa zitakuwepo 350 tu zilizosajiliwa, zile zingine zote Gambo.
Mbunge kinachosababisha, mbunge naye pia na bajaji zake. Mbunge pia na bajaji zake hapa mjini Arusha. Lakini sasa sisi tukiongea naye hatuelewi. Alifikia mahali tunaongea na mheshimiwa mbunge, tunaambia mbunge kuhusu swala la bajaji. Akatuambia kama vipi uzeni na nyewe daladala, uzeni na nyewe daladala mnunue bajaji. Hiyo sio kauli kama kiongozi.
Kwa mbunge na bajaji zake hapa.
Zipo, iko wazi, iko wazi. Ifikie mahali au na huruma. Sisi na yeye ni wanachama wake. Unapopigiwa kura mbunge, haujulishi ni itikadi gani, ni chama gani, mbunge Gambo tunachomuomba atusikilize na sisi kilio chetu, asibezi upande wa bajaji tu.
Ili swala kiuhalisia, sisi kama madereva leo mpaka tumefikia mahali hapa tukaamua kusitisha huduma. Sisi hatuna kinyongo na DC. DC kasha pay part lake, yani katusaidia vya kutosha, lakini watu wamemdharau. Ndio maana sisi mimi namwambiaje, baba wewe usiteseke. Wewe umeshatusaidia, watu wamekudharau. Nenda ofisini kunywa chai, sisi tutakuja kulipa madereva. Sawa, sisi tunachotaka hapa ni mkuu wa mkoa. Sawa, mkuu wa mkoa akija hapa atuambie, maana hata tumemwambia mkuu wa wilaya huyu Mwakalebela anabaki au anaondoka. Anasema Mwakalebela kwamba afanye kazi. Sisi hatumtaki afanye kazi Mwakalebela hapa Arusha. Kazi imeshamshinda, atafanya kazi gani tena?
Kwani kosa lake nini?
Atafuta Mwakalebela, yani kosa lake ni moja. Yaani huyo ndo mwenye kwanza, mwenye shemeji naye sio ana bajaji hapa Arusha. Maana simuelewi. Maana yeye hapa sasa hivi anakuambia hivi. Sasa hivi anakuambia hivi, alienda kukamata bajaji. Lakini mimi kiukweli nikikwambia ukweli, LATRA hawakamati bajaji. Wao wanaenda kwenye hizo ruti, wanaangalia zile haisi ambazo ruti zao zimeasiliwa na bajaji, zinakimbilia ruti zingine. Kwa hiyo ukikutwa kule unapigwa 250,000. Mimi mwenyewe ameshanipiga mara mbili. Sawa, ndio maana nikamwambia asiongee uongo, aondoke Arusha, hamna kazi anayofanya. Kwa kama imeshindikana, ngoja nimalize. Mheshimiwa DC anasema anampigia OCD. Mheshimiwa DC, wewe usiteseke baba. Nenda ofisini kakae. Mwambie mkuu wa mkoa aje, sisi tunamsubiri hapa. Aje na RTO. Ila Mwakalebela tunaomba tumuondoke naye, hatumhitaji. Maana hamna kazi anafanya hapa. Ameshashindwa kufanya kazi kwa muda mrefu. Ni hayo tu. Maoni yangu mimi ni hayo tu. Yaani ili madereva waelewe hapa. Mkuu wa mkoa aje na maelekezo yatoke kwamba nini kinachotakikana. Mwakalebela hatumtaki Arusha, bajaji zisionekane. Hapo sisi tunafanya kazi. Yaani hata dakika hii ukishatuambia mkuu wa mkoa akija hapa akaongea, akatoa maelekezo, sisi tunaenda kazini. Yaani kwamba hii bajaji, yaani sisi hapa kwamba hii kilio sio kwamba ni ya wilaya tu ya Arusha. Sawa? Ni mkoa mzima. Huko Ngaramtoni yenyewe ukienda kwani huko ni wilaya ya Arusha. Unataka uniambia huo mheshimiwa DC hapa Arusha mjini ataenda kuwaambia kwamba kule yani Arumeru kule yani bajaji zisifanye kazi?
Ataenda huko aambie bajaji zifanye kazi. Ndio maana tunamtaka mtu mwenye mkoa wake aje atoe maelekezo hapa ya mwisho, watu tujue tunarudi kazini. Kama hakuna maelekezo, mara moja moja hata sisi mkituona tujavaa nguo za blue inatakiwa mfurahi.
Mheshimiwa Rais yuko hapa siku ya leo, na ndio maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshindwa kuja hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza changamoto yetu. Lakini tumekubaliana wiki hii hii
Sasa kitakachojitokeza sasa itakuwa ni mbaya.
Madereva, naomba mnisikilize.
Yeye wewe sema tu, wewe sema unasitisha basi. Mgomo huu umesitishwa basi. Alafu sasa sisi tuendelee na mengine.
Madereva,
Basi wewe waache. Sasa tuone kitakachoendelea. Wewe sema tu hapa. Wewe ongea.
ninatamka
Maliza.
kwamba zoezi letu la kusitisha huduma, nitamke wazi kwamba ninawaomba madereva, twendeni tukaendelee kutoa huduma ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii tutakutana viongozi, tutakutana viongozi wa madereva, wamiliki pamoja na serikali ya wilaya na ya mkoa ndani ya wiki hii, kama tulivyotoka kufanya, kama kwa hatua zote viongozi wenu ambazo tumezifikia, hatua zote viongozi wenu ambazo tumezichukua mpaka kufikia hapa leo, tunaomba kwa hatua zile zile mlivyotuamini, endeleeni kutuamini kwa ajili ya kuondoa changamoto. Mheshimiwa Rais yuko hapa jamani.
Kile ambacho nadhani ilikuwa ni haki yetu, lakini tuko hapa ili kupata maelekezo kutoka serikalini. Lakini kwa kinachoendelea hapa, nadhani hatua ya mwisho wote hatujafurahia kwa kauli tulioitwa, si ndio? Kwa hiyo mimi waombe tuendelee kubaki hapa wakati na wao wameenda kule, tusubiri jibu kutoka kwao. Sawa? Tukae hapa tusiondoke, tusubiri na wao wameenda kukaa kule watuletee mrejesho. Sawa? Tulikuwa tunamtafuta mwenyekiti hapa, tukafikiri labda naye hayuko maeneo haya, lakini amesema anakuja. Kwa hiyo niwaombe tusiende mbali, eneo letu ni hili hili na majibu yatakuja hapa hapa. Sawa?
Kama hizi bajaji haziko na serikali, zina ugumu gani ya kutolewa sasa hivi zikae abiria wabebwe?
Wanasema wanajadili.
Eh?
Wanajadili.
Wanajadili nini wakati wiki tatu zimeisha?
Wanatuita sisi wauni.
Wanajadili kitu gani?
Watoto hawaendi shuleni kwa hiyo leo.
Watoto wanagoma sasa hivi, watoto wetu wanapata shida kwa sababu gani? Ya bajaji. Hizi bajaji ziko hapo chache.
Serikali iko wapi? Serikali
Serikali iko wapi kama serikali sio zenye bajaji?
Kwa majina yangu naitwa Feti Michael. Adha yetu sisi wananchi, tumekuja hapa nikiwa kama mwananchi na nikiwa mfanyakazi wa daladala kutatua tatizo, lakini serikali yetu imeshindwa kutatua tatizo, mwisho wanaamua kutuita sisi wahuni.
Kwa nini wameona bajaji ndio kitu cha msingi wanachotuletea kuliko kile yale maendeleo ya wananchi wananchi? Wameona ile adha wanayopata wananchi ni ndogo, ndio maana wameshindwa kututatulia tatizo. Sisi tunabaki hapa, tunachowaomba watuletee majibu. Hatutafanya kazi mpaka kieleweke.
Kwa majina anaitwa Bila Albano Matemwe, maarufu mmezoea kuniita Kibosho. Ni mwenyekiti wa umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Ndugu mtangazaji, nafikiri kama unavyosema hawajaridhika. Mimi labda niseme ni haki yao kutoridhika, kwa maana tumefanya vikao vingi ambavyo havina majibu, na sisi kama viongozi wao ambao walitutuma kwa ajili ya kuwawakilisha, tumewawakilisha na tumekuwa tukiwaletea majibu kwamba serikali bado inafuatilia hili jambo na maelekezo yalishatoka kwamba mfawidhi atashughulika na bajaji baada ya wiki 2. Sisi tulitoa wiki moja, tukaongeza wiki ya pili, kwa maana muda wa mwezi mmoja. Tulikaa kikao tarehe 11 ya mwezi wa 6, tulipitisha maazimio ya viongozi wote wa ruti kwamba ikifikia tarehe 3 ya mwezi wa 7 kama hakuna matokeo tutasitisha huduma.
Kiufupi mmeshasitisha ni sawa, majibu hayajapatikana. Ya viongozi waliokuja, kiongozi ni
Wewe kama kiongozi, nini msimamo wako?
Sisi msimamo wetu tunaamini majibu yatapatikana. Kama majibu hayajapatikana, tutaendelea mpaka tupate majibu.